Bolela boso yana biule nakela minwa na tambwe sianga kwana bonge bole ini mwami wa bahengwe bale ole meso tomo tomo.
Ah, mzee, kuna hivi itatokeaje kwamba wewe na Israel Kyanga mkakutana kwenye kazi moja?
Kwa nini isitoke?
Inaweza kutokea.
Ndugu yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu kwamba wote mko salama na mnavyomuona tu Fisto Achumbo tayari mtakuwa mmeanza kubarikiwa, kwa sababu ni muda mrefu sana mshikaji au mtumishi wa Mungu hajakaa mbele ya kamera za Utaipenda TV, hajakaa mbele ya kamera yoyote. Sasa tuko naye kwenye skrini yako ukiwa unamuona kabisa Fisto Achumbo, moja kati ya waimbaji ambao expensive sana kuwahi kutokea. Yupo kwenye top, yupo on top, anafanya vizuri, na mimi naamini hizi story ambazo ziko hapa ni mambo mengi sana, tunaongea mambo mengi sana. Kwanza kuna swala la yeye na Belami Muka, kazi zake pia, maisha kidogo, alafu tutasogea mbele. Mimi naitwaga Mtu na Nusu. Usiache kusubscribe ili kwamba information zikufikie. Hii ni Utaipenda TV. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii yote kama Utaipenda TV. Mimi naitwa Mtu na Nusu. Vipi Fisto Achumbo?
Salama salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen baba.
Mambo yako poa?
Tunamshukuru Yesu kwa salama.
Harakati ziko fresh kabisa.
Tunashukuru kabisa ziko good.
Na nakubali. Tupe neno lolote fupi hapa haraka haraka, yani la kufungua.
Mimi nawapenda sana, Mungu awatunze kwa ajili yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Siku hizi nini ambacho unazingatia sana?
Na maombi sana.
Okay. Unaomba sana?
Naomba sana.
Vile ambavyo watu wanasema kwamba Fisto Achumbo ni hamna kabisa, maombi hapana. Wale wanakuwa ni wanaongea vitu ambavyo hawajui ama vipi?
Na naomba sana, so unajua hauwezi mkataza mtu kuongea kile anataka. Oh, hivyo nimechagua maisha kwanza ya maombi sana.
Okay. Sawa, baada ya kuachia kuna nyimbo mpya ambayo uliachia Lwenge, yes.
Lwenge.
Unajua mimi kuna namna ambayo Kibembe kinataka kuniruka. Lwenge. Sasa ijapokuwa mimi ni Mbembe, watu wasione kwamba ujamaa vipi wanataka kukataa lugha. Mimi ni Mbembe. Lwenge bwana, ile kazi tulisikia. Kwanza hongera kwa ile kazi.
Asante sana.
Natamani utuambie neno lolote kwa sababu zile melody ni kama zipo. Ni kama ulirudia tu, ijapokuwa kuna maneno uliweka maneno yako baadhi. Natamani kujua kwa nini ilikuwa vile.
Ya, kuhusu kitikio. Kuhusu kitikio kuna mzee wangu fulani yuko Ulaya ndo alikuwaga anapendaga ule wimbo sana.
Okay.
Kaniambia unaweza ukafanya aje ili nianze kusikia sikia huu wimbo. Ndio nikasema acha nirekodi Lwenge. Ndio nikaanza na ile Lwenge, ile vocal ya kwanza nikaweka ombe tata wenu ombe, kisha nikafanya ile vocal ya pili.
Okay.
Yeah.
Nitaingia kwenye masuala ya kifamilia kidogo. Process ziko vipi? Niliona interview ambayo alifanyiwa bi mkubwa, wife.
Yeah, good
Godlive. Niliona interview ambayo alifanyiwa na alikutaja kwamba wewe ni wife husband kabisa. Sasa natamani kujua process iko vipi? Ni kwamba mtaitana kwa sababu tunaona watu wanafanyana mchakato wa kuchukuana, aidha yeye akupeleke au wewe umeamua vipi?
So unajua kwa sasa ni ngumu. Fomu kama hivyo unaelewa. Hapa hivyo mpaka Trump afanye maamuzi yake.
Okay. Lakini hayo mambo yapo.
Hayo mambo yapo, si mpaka Trump afanye maamuzi yake.
Hiyo sasa kwa ajili ya watu wote au kwa ajili yako? Mimi nauliza kwa ajili yako.
Haya kwa ajili yangu bado.
Bado bado. Lakini mambo yako fresh kabisa.
Mambo yako fresh sana.
Hivi nani alimfundisha kuongea yule wife wako? Ni wewe au nani? Maana anaongea ki star sana nini? Kama wewe vile.
Mama yake.
Sasa si kwenye masuala ya kazi kama hivi.
Kwenye masuala ya kazi. So unajua yule mtoto ameishi mjini sana muda mrefu, kwa ana confidence ya kuongea.
Okay. Sawa, baada ya Lwenge tutegemee nini kingine tena? Maana sasa hivi Fisto Achumbo ni kama tunaona kama wakati unatoa Ombe. Kuna kazi nyingine ilikuja pale Bubasha.
Bubasha.
Zilikuwa zikuachana sana zile kazi zile, zilipishana kama miezi kadhaa hivi ikaje. Lakini sasa hivi tunaona kidogo kuna delay kidogo. Shida nini?
Ya, niliona nifanye hivyo kwa sababu ya mambo fulani yaliyotokea tokea. Na nitoa Ombe nikatoa Bubasha. Nikaja kutoa pia Tomotomo, lakini kuna mambo ya kwenda vizuri hapo hapo nikaja kutoa Lwenge.
Yeah.
Ya.
Kwa mimi nina kazi nyingi sana. Yaani najiuliza nitoe EP, maana nishaeleza nyimbo za EP. Ya, naona niende na moja moja. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, ako sasa hivi unafikiria kuachia EP?
Yeah, ndio nafikiri.
Kama lini?
Yeah, hapa tu karibuni.
Kwa watu wakae mkao wa kuisubiria EP kutoka kwa Fiston Achumbo.
Yes, kabisa.
Okay. Kuna wale watu ambao mimi nadhani wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na watu lazima watakuwa wanakusema, waimbaji wenzako, watu tu wa kawaida, lazima kuna maneno yale kwamba mshikaji bwana anajikuta, mshikaji bwana anajiona yeye ndio yupo juu pale, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kafika pale. Tutamani uongee nao, waambie jambo lolote.
Mimi tu nitazidi kuwapenda.
Okay.
Sitamkataza mtu kusema mazuri au mabaya. Mimi nitazidi kuyapenda kwa sababu sio mimi nimejiweka, ni Mungu ameniweka hapa.
Okay.
Yeah, ndio hivyo.
Sawa. Mwaka huu umefanya kolabo, nikiangalia ni moja au mbili hivi. Kolabo ambazo umefanya.
Bado ndo nimefanya kwa sababu mwaka
Ehe, sasa hivi tupo katikati mwa mwaka hivi. Tumeshagawa mwaka. Sawa, natamani kujua mpango kazi wako uko vipi wa mwaka huu hadi tunamaliza mwaka, yani Fiston Achumbo atakuwa vipi?
Yes, ndo nasema msubiri EP.
Okay.
Na EP ndio itaamua. Mimi sikwagi mtu wa kutoa nyimbo sana. Nafikiri unanielewa.
Vizuri sana.
Oh.
Tunaelewa kazi.
Kazi zikitoka utajua tutakavyotembea.
Okay.
Yeah.
Sawa, anayeuliza sio mbaya. Tutegemee kumuona nani wife ndani ya hiyo EP au hayo mambo ni ya baadaye sana, baada ya EP kutangazwa sasa rasmi?
Yeah. Ni ya baadaye sana. Ni ya baadaye sana.
Sasa hivi Fiston Achumbo unaishi vipi? Sio kwamba unateseka sana kwa sababu unajua wife akiwa mbali kule, wewe uko huku. Kuna yale mambo ambayo tunaelewa, si ndio? Kuna yale mambo ambayo watu wamezoea kuyaishi, si ndio? Lakini sasa hivi kuna namna ambayo wife yuko mbali huko, unaweza kuhandle hayo mambo.
Tunaweza kama tuliweza kuendo miaka yote hii. Tuna kwa nini tusiweze?
Okay.
Ukiwa tu na Roho Mtakatifu ndani yako, ni rahisi kuweza mambo yote. Yeah.
Sawa, hivi hili swali litakuwa liko la kinoko kidogo hili, sijui litakuwa la kipumbavu, lakini natamani kuuliza tu. Mimi nafikiriaga kama kuna hivi itatokeaga kwamba wewe na Israel Kyanga mkakutana kwenye kazi moja.
Kwa nini isitoke?
Inaweza kutokea.
Ndugu yangu.
Serious kabisa?
Kama tunangai ndugu yangu.
Sio kwamba mnaongea hapa hivi kwa sababu ya kamera, alafu nje ya kamera mambo yanakuwa ya hapa.
Watu ndo wanasema, lakini ndugu yangu tunaongea vizuri tu. Yes.
Kuna shida yoyote?
Hakuna shida.
Na collab tutegemee siku moja.
Siku moja.
Okay.
Siku zikitokea huko mbele tutafanya kazi kwa pamoja.
Sasa ujio wako bwana, mimi najua umekuwa ni mzee wa trip, unatoka unarudi, unatoka unarudi. Mimi sijua yani nitaiweka vipi. Wewe ni mzee wa kusepa kwa ajili ya appointment zako ambazo unazijua. Lakini ujio wako sasa hivi tunasikia behind you kuna mwimbaji mwingine ambaye yupo. Natamani watu wawe surprise kama binafsi mimi sijua, lakini pia kuna watu ambao wanatamani kujua kwa nini mshikaji anakuwa anatembea, nini ambacho anatafuta. Na nyuma yako tumeona kuna mtu ambaye tunasikia Fiston Achumbo umekuja naye ambaye ni Bellamy Muka. Hizi taarifa ni za kweli na nini ambacho kiko behind hizi taarifa?
Ya, mimi nafikiri kwanza natembea kwa sababu ya mambo yangu ya private.
Okay.
Sana sana, lakini nilipokuwa Kongo tuliweza kukutana na Bellamy Muka. Na tukafanya kazi. Aliweza kupenda ile Tomotomo kwa sababu ya mambo ambayo yaliingilianaga. Akaniambia turudie Tomotomo, nikamwambia haina shida. Tuweza kuifanya na sasa yuko hapa. Tunatarajia kufanya video hapa.
Hayuko hapa.
Yuko hapa.
Remix imefanya kabisa.
Tumefanya kabisa.
Basi. Kwa nini mlifikiria remix na sio nyimbo mpya? Ina maana ni yeye alipenda au wewe kufikiria kufanya nyimbo mpya?
Mimi kwa yote mimi napenda, kwa yote napenda kwa sababu ule nilikuwa nishamaliza. Yeye alipenda tufanye ule ule.
Okay.
Yeah. Ndio tukafanya.
Kwa sasa hivi watu wasubiri kwamba muda wowote Fiston Achumbo na Bellamy Muka watafanya kazi ambayo ni kubwa.
Ya, kazi kubwa kabisa. Itabariki watu.
Na mimi nakumbuka ile Tomotomo ilikuwa ni wimbo hatari sana, lakini kuna namna ulipotelea yani. Kwanza ile issue iko vipi?
Ah, ile issue ile mimi sipendaki kuiongelea sana ile issue, lakini tuache tu iende hivyo.
Okay. Sasa hivi tunaletewa remix. Sio kwamba remix na itapotelea kusikojulikana.
Hapana. Hapana.
Like serious kabisa.
Serious kabisa.
Ah, jamani jamani. Sawa. Bana, hizi ni taarifa, hii ni exclusive kabisa yani. FISTON ACUMBO na Belami Muka. Tomo Tomo. Remix inakuja. Kwa hiyo tukae kaa watu, tukae mkao wa kula kusubiria hiyo kazi itakuwa vipi. Sasa ugumu gani ambao ulikuwepo? Kwa sababu tunajua Belami Muka anaimba nyimbo za kiasili na secular. Wewe unaimba gospel sana, yani upo kwenye injili sana. Ugumu ulikuwa hakukuwa na ugumu wowote baina yenu nyewe wawili?
Vizuri, Belami anaweza imba nyimbo zote.
Okay.
Belami anaweza imba gospel. Anaweza imba na yale zile nyimbo zao kule. Yeah, kwa mimi nilifanya vocal ya kwanza, nilifanya vile vile tu. Anaye akakuja kuingiza vocal ya pili, kitikio ni kile kile.
Okay. Sa Joshua Promise wakati anakuja aliimba na Nyagomani. Nyagomani kuna nyimbo moja waliimba hivi, nyimbo ambayo ilikuwa kubwa sana. Amerudi Marekani nasikia alitengwa kwa sababu ya kuimba na mtu ambaye anaimba masuala ya kidunia, anamchanganyaje kwenye gospel. Wewe pia umefanya hivyo hivyo. Huhofii kwamba hii inaweza ikakuletea shida kwamba sasa mshikaji anaimbaje na yule hajaona waimbaji wengine ambao wanaweza collaborate?
Mimi nafikiri Tomo Tomo kila mtu anaielewa, ni wimbo wa kusifu tu.
Okay.
Bwana nukemba vile vile. Kwa hatujafanya kitu kingine, tumefanya tu kumsifu Yesu Kristo.
Okay.
Na Biblia ina maandiko matakatifu anasema na kila mwenye pumzi amsifu nani?
Bwana. Kwa hiyo kilichofanyika pale tunamsifu Bwana.
Yeah.
Sawa, kwa upande wake yeye ilikuwaje? Maana tunajua nyewe waimbaji wa gospel bwana, sauti zinakuwa zimenyooka nyo nyo nyoro nyoro. Kwake yeye ilikuwa vipi yeye?
Yeah, mimi nafikiri unasikia sauti yake. Yeah. Ila mimi ni chanteur, asa chanteur.
Okay.
Ni mwimbaji mzuri yani. So hakuwa na shida sana ile ya sema ya kusumbua mtu studio, hapana.
Na ile ilifanywa kwa producer gani?
Tulifanya kwa piano. Jamaa mmoja wa Uvira hivi. Piano mix.
Okay. Piano sasa hivi yuko Uvira?
Yuko Uvira.
Okay.
Yuko Uvira pale.
Sawa, kwenye hiyo kazi kumekuwa na changamoto zozote labda ambazo zilitaka kukwamisha kazi?
Hakukukua. Kubaliano alienda vizuri tukamaliza. Kila kitu kilienda poa.
Video sasa, nani ambaye atapika video? Tuna madirector hawa ambao wanafanya poa. Ni wengi. Anyway, tuseme tuna madirector wanne ambao wanafanya poa. Tuna Pelva, tuna director Zixi, tuna Spy, tuna Tolo. Nani ambaye ataipika hiyo kazi? Maana tunasema piano tayari aishamaliza yake, audio imeiva. Tunasubiri sasa video. Nani ambaye atahusika?
Yes, kwa upande wangu mimi nilikuwa nahitaji Tolo afanye kazi, lakini Tolo hayupo hapa. Ndio kitu nafikiria tunaweza tufanye na nani? Sasa nimetulia kwa sababu nilikuwa nataka Tolo aifanye ile kazi. Kwa sababu toka tupo kule Kongo tulipigia Tolo simu kwamba wewe ndio utafanya hii kazi, kwa jiandae.
Okay.
Yeah. Kwa tukiwa na muda basi Tolo akija tutafanya naye. Kama akuja basi tutaangalia mwingine wa kuruka naye. Yeah, ndio hivyo.
Yoyote.
Yoyote.
Okay, sawa. Sasa hivi ni muda mrefu sana. Mimi nitagusagusa huko. Kufikiria kufanya wewe na Ivete mmekuwa wasanii bora wa mwaka jana na mwaka upi, mwaka juzi. Si ndio? Mwaka juzi, mwaka jana mmekuwa wasanii bora kupitia tuzo za hapa kwetu nyumbani. Wewe hamjafikiria kufanya kazi ya pamoja, yani ambayo sasa itakuwa itatikisa, kwa sababu sasa hapo itakuwa ni female and male wamekutana pamoja, gospel itakuwa ni ya moto sana. Hamjafikiria kufanya kitu kama hicho?
Bado.
Sure.
So unajua Ivete ni mtu wangu wa karibu sana. Hatujafikiria bado. Tutafanya. Tutafanya.
Kwa nini msifanye?
Tutafanya.
Mimi nadhani mkifanya itakuwa poa sana.
Ya, itakuwa vizuri. Tutaruka nayo.
Au nyie wote kila mtu anaona kwamba nikienda kufanya naye ngoma ikiwa kubwa yule atasema kwamba nguvu zangu zile.
Hapana, hapana. Ni mtu wangu sana yule.
Mambo yaliyoendelea hapo uliyaona?
Kuendelea wapi?
Masuala ya wasanii wa secular. Huwezi kucomment masuala ya secular kwa upande wa Nyagomani, ndoa ya Nyagomani uliona?
Niliona lakini siwezi comment sana. Yeah.
Sure.
Yeah.
Sasa tutaongeaje hapo? Nafikiri ungetia neno lolote uliona na mambo ya Foro Bugatti kuja kwenye sherehe wanasema kwamba alipeleka watu. Uliyasikia lakini?
Niliyasikia.
Lakini si wajua ni mambo yao. Wanajua upande wao. Mimi nilize tu na mimi upande wangu. Si vile lakini.
Bwana, nimekubali sana. Tumalize. Neno lolote kwa mashabiki zako. Halafu bwana, unajua watu wanapenda kusikia ile live ya Meso Tomotomo ile. Wapigia kapela kidogo hapa moja safi.
Live. Meso Tomotomo.
Eh.
Ah, sikia sauti iko sawa. Bwaya nukemba e. Bwaila nukemba e. Lomba kalwa Yesu nukemba e. Busuku na choba nukemba e. Iwangetela bile manga Yesu e. Itoma nile mukembela tata e. Basonu baloke. Banjile michimine. Walimana indenda e. Na bino natola mwa ae. Meso tomotomo e. Aya ole, bamwitocha aetana vile. Sikia. Bolela, boso ya na biule. Nakela minwa na tambwe. Shianga kwa na bonge bole. Ini mwami wa bahengwe. Bale ole. Meso tomotomo e.
Ah, mzee.
Haleluya.
Umetisha sana mzee.
Asante sana.
Neno la mwisho.
Mimi nawapenda sana. Muendelee tu kutusapoti. Tuko hapa. Mungu ametupa kipaji, lakini bila watu hakiwezi kikaenda. Tunawapenda sana. Tunashukuru kwa muda wetu, kwa muda wenu kutusikiliza.
Bwana, sawa. Endelea kubaki hapo hapo. Na nitakuja na exclusive nyingine kali sana, kali sana. Lakini kwa sasa hivi mjadala tutakuwa tunaufunga kama hii hivi hapa. Mimi naitwaga Mtu na Nusu. Hii hapa ni Utaipenda TV. Make sure una subscribe ili kwamba info zisikupitie. Alafu usiache kuiwasha info bell ili kwamba taarifa zikufikie anytime. Bye bye.
Thank you.